Mtazamaji, ni furaha kubwa kukutana nawe katika wiki hii kutoka idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa. Mwenyeji wako ni mimi Joseph Msami. Huko Yemen kuna habari njema ambapo meli iliyosheheni msaada wa vyakula imewasili kuweza kuwasaidia maelfu kwa maelfu ya wakazi wa nchi hiyo ambao wametatizika kufuatia vita vinavyoendelea nchini humo. Kwa haya na mengine mengi, tuungane na Priscilla Lecomte.
Baraza la Usalama la Umoja Mataifa limepitisha azimio kwa kauli moja ya kuunda mfumo wa ufuatiliaji kuhusu mpango wa nishati ya nyuklia wa Iran, likiangazia uwezekano wa kuondoa vizuizi vyote dhidi ya nchi hiyo. Kwa kufanya hivyo, Baraza la Usalama limeunga mkono makubaliano yaliyoafikiwa awali mwezi huu baina ya China, Ufaransa, Ujerumani, Urusi, Uingereza, Marekani na Iran.
The Secretary General welcomed adoption of Resolution 2231.
Katibu Mkuu amekaribisha kupitishwa kwa azimio.
The resolution provides for the eventual removal of all nuclear-related sanctions against Iran.
Azimio hilo linazungumzia uwezekano wa kuondoa vizuizi vyote vinavyohusika na nyuklia dhidi ya Iran.
It guarantees that the International Atomic Energy Agency will continue to verify Iran's compliance with its nuclear-related commitments under the Joint Comprehensive Plan.
Inahakikisha kwamba Shirika la Kimataifa la Nguvu za Atomiki itaendelea kufuatilia utekelezaji wa ahadi za Iran kuhusu nyuklia chini ya mpango wa pamoja.
Kulingana na mpango huo, Iran imekariri msimamo wake wa kutojaribu tena kutengeneza au kununua silaha za nyuklia. Shirika la Umoja Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limetangaza kuwa meli yake ya kwanza imewasili wiki hii katika bandari ya Aden tangu mwanzo wa machafuko nchini Yemen mwezi Machi. Wakati mahitaji ya kijamii yakiongezeka na vita vikiendelea, meli aina ya MV Hansi imewasili siku ya Alhamis ikiwa na tani 3,000 za vyakula zikiwatosha kuwalisha watu 180,000 kwa muda wa mwezi mmoja.
Although we reached Aden before by road, but reaching it by sea is definitely a breakthrough, not only for the World Food Program, but for all the humanitarian actors.
Licha ya kwamba tulifika Aden kwa njia ya barabara awali, tunalenga kuleta meli nyingi zaidi Aden na katika bandari nyingine nchini Yemen ili tuweze kufikia wanawake, watoto na wanaume wenye mahitaji popote walipo nchi nzima.
We aim to get more vessels into Aden and into the rest of the Yemeni ports so we can reach Yemeni women, children, and men in need wherever they are all over the country.
Licha ya kuwasili bandarini Aden tarehe 26 Juni, meli hiyo imelazimika kusubiri kwa kipindi cha wiki 3. Tayari meli ndogo nyingine za WFP ziko karibu na bandari hiyo kwa ajili ya kubeba mafuta na chakula.
Shukran Priscilla Lecomte, nawe mtazamaji kwa kuungana nasi katika idhaa ya Kiswahili ambapo tumekuletea mkusanyiko wa matukio mbalimbali wiki hii ndani ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Joseph Msami, asante na ungana nasi tena juma lijalo.